SURATUL Dhariyat imeteremka Makka. Sura hii imeanza kwa kiapo cha ukweli wa kufufuliwa na kutokea malipo, kisha ikafuatisha kwa kiapo kingine juu ya ubabaishi ya wanaokanya katika maneno yao juu ya mtume wa Mwenyezi Mungu na juu ya Qur'ani tukufu. Kisha ikaingia kuwaonya wanaokanya kuwa watapata mwisho muovu katika akhera. Tena ikaeleza walioahidiwa wacha Mungu katika malipo ya vitendo vyao vyema walivyovitanguliza duniani. Kisha ikawazindua watu wazingatie ishara za Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake na katika nafsi zao na katika mambo ya ufundi wa ajabu na uzuri wa umbo aliouweka humo. Na ikasimulia kisa cha Ibrahim na wageni wake malaika, kisha ikaeleza hali za baadhi ya mataifa na maangamizo yaliyowasibu kwa kuwakadhibisha manabii wao. Kisha ikaashiria kwa jumla baadhi ya ishara za uumbaji na ikahimiza watu warejee kwa Mwenyezi Mungu na wamwabudu yeye peke yake, ambaye hayo ndiyo makusudi ya kuumbwa majini na watu. Na sura ikahitimisha kwa kuwaonya wanaomkadhibisha mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kuwa watapata adhabu iliyokwisha wapata kaumu za kabla yao.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
والذاريات ذروا،
Na hapa kwa pepo zinazotawanya
فالحاملات وقرا،
na zinazobeba mizigo
فالجاريات يسرا،
na zinazokwenda kwa wepesi
فالمقسمات أمرا.
na zinazogawanya kwa amri.
إنما توعدون لصادق،
Hakika mnayoahidiwa bila shaka ni kweli.
وإن الدين لواقع.
Na kwa hakika malipo bila shaka yatatokea.
والسماء ذات الحبك،
Na hapa kwa mbingu zenye njia.
إنكم لفي قول مختلف.
Hakika nyinyi bila shaka mmo katika kauli inayohitalifiana.
يؤفك عنه من أفك.
Anageuzwa kutokana na haki mwenye kugeuzwa.
قتل الخراصون.
Wazushi wameangamizwa,
الذين هم في غمرة ساهون.
ambao wameghafilika katika ujinga.
يسألون أيان يوم الدين.
Wanauliza, ni lini hiyo siku ya malipo?
يوم هم على النار يفتنون.
Hiyo ni siku watakayoadhibiwa motoni.
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Onjeni adhabu yenu. Haya ndiyo mliokuwa mkiyahimiza.
إن المتقين في جنات وعيون.
Hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na chemchem.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Wanapokea aliyowapa Mola wao mlezi. Kwa hakika hao walikuwa kabla ya haya wakifanya mema.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Walikuwa wakilala kidogo tu usiku,
وبالأسحار هم يستغفرون.
na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Na katika mali yao ipo haki ya mwenye kuomba na asiyeomba.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Na katika ardhi zipo ishara kwa wenye yakini.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Na pia katika nafsi zenu, je, hamoni?
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Na katika mbingu ziko riziki zenu na mlioahidiwa.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Basi naapa kwa Mola mlezi wa mbingu na ardhi, hakika haya ni kweli kama ilivyo kweli kuwa nyinyi mnasema.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Je, imekufikia hadithi ya wageni wa Ibrahim wanaoheshimiwa?
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
Walipoingia kwake wakasema, salama. Na yeye akasema, salama. Nyinyi ni watu nisiokujueni.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين
Akaenda kwa hali yake na akaja na ndama aliyenona.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون.
Akawakaribisha akasema, mbona hamli?
فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Akahisi kuogopa katika nafsi yake. Wakasema, usiwe na hofu. Nao wakambashiria kupata kijana mwenye elimu.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Ndipo mkewe akawaelekea na huku anasema na akijipiga usoni kwa mastaajabu na kusema, mimi ni kikongwe na tasa.
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Wakasema, ndivyo vivyo hivyo alivyosema Mola wako mlezi. Hakika yeye ni mwenye hikma na mwenye kujua.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Akasema, basi ujumbe wenu ni nini, enyi mliotumwa?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين
Wakasema, hakika sisi tumetumwa kwa watu wakosefu.
لنرسل عليهم حجارة من طين
Tuwatupie mawe ya udongo
مسومة عند ربك للمسرفين.
yaliyotiwa alama kutoka kwa Mola wako mlezi kwa ajili ya wanaopindukia mipaka.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Kwa hivyo tutawatoa katika hao wale walioamini.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Lakini hatukupata humo ila nyumba moja tu yenye Waislamu.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Na tukaacha humo ishara kwa ajili ya wanaoiogopa adhabu chungu.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Na katika habari za Musa tulipomtuma kwa Firauni na hoja wazi.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Lakini alipuuza kwa sababu ya nguvu zake na akasema, huyu ni mchawi au mwenda wazimu.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Basi tukamkamata yeye na majeshi yake na tukawatupa baharini, na yeye ndiye wa kulaumiwa.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Na katika habari za Adi tulipowapelekea upepo wa kukata uzazi.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Haukuacha chochote ulichokifikia ila ulikifanya kama kilionyambuka.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Na katika habari za Thamudi walipoambiwa, jifurahisheni kwa muda mdogo tu.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Wakaasi amri ya Mola wao mlezi, basi uliwanyakuwa moto wa radi nao wanaona.
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Basi hawakuweza kusimama wala hawakuwa wenye kujitetea.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Na kaumu ya Nuhu hapo mbele, hakika hao walikuwa watu wapotovu.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Na mbingu tumezifanya kwa nguvu na uwezo, na hakika sisi bila shaka ndio tunye uwezo wa kuzitanua.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Na ardhi tumeitandaza, basi watandazaji wazuri namna gani sisi.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Na katika kila kitu tumeumba kwa jozi ili mzingatie.
ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين.
Basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Hakika mimi ni mwonyaji kwenu wa kubainisha nitokae kwake.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين.
Wala msifanye kuwa kuna Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Hakika mimi ni mwonyaji kwenu wa kubainisha nitokae kwake.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Basi ndiyo hivyo hivyo. Hakuwajia kabla yao mtume ila walisema, huyu ni mchawi au mwenda wazimu.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Je, wameambizana kwa haya? Bali hawa ni watu waasi.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Basi waachilie mbali, nawe hulaumiwi.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Nakumbusha, kwani ukumbusho huwafaa waumini.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Nami sikuwaumba majini na watu ila waniabudu mimi.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Na sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku, mwenye nguvu madhubuti.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Hakika waliodhulumu wana fungu lao la adhabu kama fungu la wenzao, basi wasinihimize.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Ole wao walioikanusha siku yao walioahidiwa.